Mambo kayaona mambo,
Kama kawaida kila siku ya Ijumaa saa 2 kamili usiku tunakutana hapa tukiwa juu juu kabisa. Umetoka kupata playlist nzuri kabisa hapo ya DJ Mtasha. Unaambiwa mwezi wa mahaba umeshaingia. Usiyekuwa na bwana utafute bwana, usiyekuwa na mume umtafute mume. Mwenye mume wako unaambiwa umzuie kweli kweli, kwa sababu kuna majangili huku nje wanamtolea macho. Nikwambie tu mimi dada yako nakwambia mwezi wa mahaba ndio kama kawaida. Mtu akikuuliza kwa nini unapenda sana kuangalia ZamaradiTV, mwambie Dikiguna yuko hewani anatupa mambo, na mimi nakuambia sema unataka nini, mimi hapa nieleze, kama umbea wa mjini kwa raha zako nikusogeze. Kama ifuatavyo, umbea wa leo unatokea huko Kigamboni. Bila shaka nimekuambia huu ni mwezi wa mahaba, basi na mimi naanzisha mahaba kutokea Kigamboni. Unaambiwaje? Mahaba sio kuwa na bwana tu au kuwa na bibi. Mahaba sio kuwa tu na mume na mke. Mahaba hata kwa watoto wetu jamani. Watoto wetu wanavyovihitaji, kama tuna uwezo navyo wa kuvifanya, tunaonyesha mahaba, tunaonyesha mapenzi, tunapambana kwa ajili yao watoto wetu. Ninaye hapa Mishi, mashallah, anakuambia amefunga mtaa kwa ajili ya mtoto wake. Sio kitu kingine bali ni birthday ya mtoto wake. Kwa nini kaamua kufanya hivyo? Kwa sababu mtoto wake alimuomba, akamwambia, mama, tangu nizaliwe sijawahi kufanywa birthday, hebu nifanyie bwana. Twende ukaone balaa ili hapa la Mishi, birthday ilivyokuwa, interview hapo kali. Alafu tukirudi hapa nataka kuzungumza na wewe mzazi. Je, unamuonyesha mahaba mtoto wako au ndo vile tu liwalo na liwe, mtoto akikwambia kitu piga bao? Twende tukatazame hapa interview mzuri kabisa ya Mishi, mashallah.
namuonesha mambo kayaona mambo.
Ninavyokuambia sasa hivi ni usiku mkubwa kweli kweli, lakini jambo hili sio kwamba hapa anaolewa mtu, sio kwamba hapa kitchen party, sio kwamba hapa benbati. Unaambiwa usiku mzuri kabisa wa mtoto, unaambiwa aje kuzaa majaliwa, sio wote wenye watoto. Ndio maana tunasema tunasherehekea uzao wa mtoto wetu mzuri kabisa, mtoto wa bibie Masha mwenye Kigamboni yake. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mambo.
Poa.
Hongera.
Asante.
Na mtoto wako anaitwa nani?
Rutfia.
Lutfia. Kwa nini umeamua kumfanyia bonge la sherehe? Mimi nilivyoingia hapa nikajua bi harusi anakuja kuolewa, hatari.
Mwanangu alivyokuwa naumwa alisema, mama, mimi toka nimezaliwa sijawahi kufanyiwa birthday, nasherehekea za wenzangu. Nikamwambia ulishawahi kufanyiwa, lakini akasema sijawahi mimi. Kwa hiyo nimeamua kumfanyia ili mwanangu naye afurahi kama wenzake wanavyofurahi. Kwa hiyo tulianza shule, sasa hivi tunamaliza nyumbani.
Okay. Mambo.
4,
Unaitwa nani?
3,
Ulimwambia mama unataka kufanyiwa birthday. Kwani birthday ni nini?
Happy birthday.
Happy birthday. Unatimiza miaka mingapi? 7. Sasa leo mama amekufanyia birthday. Umefurahi? Una neno gani zuri la kumwambia mama?
Asante.
Mwambie mama asante, angalia.
Asante na wewe.
Sasa katika malezi ya watoto hususan sasa hivi huku unajua maisha yamebadilika, dunia inabadilika, vitu vingi sana. Wewe sasa umejiandaje kumwandaa binti yetu? Maana mpaka mtoto anaamua kusema mama nataka kufanyia birthday, ujue ana akili sasa. Umejiandaje kumwandalia mazingira Lutfia?
Nataka mwanangu asome vizuri aje kunisaidia baadaye. Na mambo mazuri ya kidunia na ahera pia anayo.
Wanaosema kwamba uswahilini huku kama hivi mtoto vijicho vingi, wewe uogopi?
Kwa sababu namwamini Allah, kila kitu nimemkabidhi yeye.
Mashallah, umependeza, umbo lako zuri mwenyewe, umbo namba 8. Ehe, wanasema vile vimodo vimodo. Hivi haujafikiria hata siku moja kunenepa udugu wangu?
Sijui nitanenepa kwa sababu nasikia hata wazee wangu walikuwa wadogo hapo, yani wembamba. Alafu baadaye wakawa wanene. Inshallah na mimi labda naweza nikanenepa, lakini sipendi.
Kwa nini?
Hapana.
Kwa nini?
Naona tabu.
Kunenepa? Kipenzi changu, leo usiku wako mzuri kwa sababu ndio mtoto, lakini wewe ndo ulimleta mtoto duniani. Ehe, neno gani la kuambia kina mama hususan kwenye swala la malezi na kuwapatia watoto vile wanavyohitaji kama ulivyojitahidi kwa mwanao?
Naomba tu wawapende watoto wao na wawajali pia, kwa sababu Hata sisi tulikuwa watoto, wazazi wetu wakatupenda na tumekuwa tumepewa malezi mema na mpaka hapa tumefikia hatua hii, na sisi Mungu ametubariki, basi na wao waendelee kama sisi tulivyokuzwa, na wao wakuzwe watoto wetu.
Unaonekana mpole, hautaki kuchamba chamba, una kitu unataka kuchamba leo?
Hapana, ila naambia tu yani marafiki zangu wapunguze uadui, mimi nawapenda, ila waache kunifisadi kwa sababu tunakuwa vizuri alafu baadaye tunaishia vibaya. Ila mimi nawapenda, sijawahi kuwachukia marafiki zangu wote.
Marafiki. Unahisi kwa nini wanakuchukia?
Wema, wema ukizidi sana lazima utambulia mabaya.
Unawatendea wema sana. Ila wanasema eti tenda wema uende zako utapata kwa Mungu.
Kweli ndiyo, ndo hicho, ndo maana ukaambiwa tenda wema uende zako utapata kwa Mungu, kwa sababu huwezi ukatenda wema ukalipwa wema, ukitenda wema utalipwa ubaya.
Na nimekuona unajua kuzitamba taarabu.
Sijui.
Wanasema wema ukizidi sana watu husema mjinga. Masha amejitahidi sana, sasa kabwaga manyanga. Kama nilivyokuambia, huu ni usiku wa mtoto mzuri wa Masha. Mtoto amesema, mama, tangia nizaliwe sijawahi kufanyiwa birthday, nataka unifanyie kama wenzangu, na mama mzazi amelitimiza. Hivyo ndio tunavyotakiwa kuishi na watoto wetu, kwa sababu dunia sasa imeharibika. Udugu wangu, wewe ambao unatizama hapo mwanako kuomba 200 alafu unamnyima, kesho na kesho kutwa kapita barabarani kakutana mwingine kampa 200, ndio anatokea kutokea. Upo Mwafula, acha ubairi, tumbo la kwako mwenyewe, chango la kwako mwenyewe litunze. Na marafiki mahasidi wa Masha anasemaje? Amechoka, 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 amechoka tena. Nilikuwa Kigamboni ninavyosema, narudia tena. Tambo zote ulizoziona, mbwembwe zote ulizoziona, kupendeza na kupendeza, mambo yetu ya Uswahilini. Ni birthday tu ya mtoto, so shida zetu, pesa sio unaelewa? Pesa kwetu zipo, so shida zetu. Barikiwa na kupenda, endelea kuangalia ZamaradiTV channel namba 413. Mimi dada yako Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kula, ukipenda niite mke wa balozi. Mwah.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Umeona upendo mzuri kabisa wa mama kwa mtoto? Yaani Mishi mashallah anakuambia yeye amesema anafanya jambo lote hilo kwa sababu tu mwanaye amehitaji, na yeye ameweza kulitimiza kwa sababu anampenda sana mtoto wake. Na kuuliza wewe mzazi, naongea na wewe mzazi unayenitazama hapa sasa hivi, je, mwanao aliwahi kukuambia kitu gani umfanyie, lakini uwezo unao ila tu ukasema hayo mambo ya kijinga mimi siyafanyi? Niwaambie tu wazazi wangu, siku hizi dunia imebadilika sana, dunia imeharibika, dunia ina mambo mengi sana sana. Inapobidi kama watoto wetu wanatuomba kitu, kama tuna uwezo nacho tuwasaidie, tuwafanyie, kwa sababu upendo wa mzazi kwa mtoto ndio hivyo hivyo, mdogo mdogo unajijenga. Inafika kipindi ambacho akikuwa mkubwa, hata magumegume akikutana nayo huku barabarani, ikimwambia inakupenda, ikimfanyia vitu fulani fulani, aoni cha ajabu, kwa sababu aliwahi kufanyiwa na mama yake, huwa anafanyiwa nani? Na baba yake. Tukitoka mbali zaidi na kupeleka kwa huyu mtoto wa Kimombasa, anakwambia yeye anaitwa Raya, katokea Mombasa lakini kaiteka Kigamboni, yuko hapa Juju, ameliamsha balaa huko Kigamboni. Unaambiwa Kigamboni yote imesimama kwa ajili yake. Raya huyo hapa kajibomba fai vizuri, lakini si unajua hii michezo ya kutunzana, tushajuana sisi watu wa Buza, watu wa Tandale, watu wa Temeke. Nikamuuliza udugu wangu, huko Mombasa pia kuna haya mambo ya kutunzana? Anakuambia yapo tele. Tena tukamtizame kwanza Raya anavyojimamba fai, alafu za chini chini nimesikia ni Mrs DJ, sijui nani, mimi sijui, lakini sitaki umbea mwaka huu, sitaki kusutwa mie kinga yangu dogo. Naumwa kisukari, vya chumvi chumvi situmii.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Nilikwambia mwaka 2025 mwaka wa kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, yaani namaanisha ni umbea tua. Leo nimetinga ndani ya Kigamboni, kama ulivyoona hapo, nimetoka part 1 nimekuja part 2. Unaambiwa huku mtoto wa Kizanzibari kasimamisha Kigamboni, sio shida zake. Unaambiwa mpaka dakika hii Raya ameweza, ameweza, ameweza tena. Mambo mzima, unakuita nani?
Poa, mi mzima. Wananiita Rayani aka Raya.
Riane K Raya.
Mm.
Shogangu, nimesikia habari we Mpemba.
Hapana, sio Mpemba, mi Mgunya.
Sio Mpemba. Mkuria.
Mgunya, watu wa Mombasa.
Mngunya ndo nini?
Aha. Kwa hiyo mambo ya Mombasa na huku yapo haya mambo ya kula keki sana tu.
Yapo haya sana tu.
Kule sawa sawa na huku au?
Sikai sana kule lakini pia ni mambo haya yapo.
Yapo sawa.
Yapo.
Wewe ni shabiki ama kuvokuja huku tena ndo mdombo wa kimjini mjini?
Nilipokuja huku ndo nimekuwa mambo ya kimjini mjini.
Au sio? Unazungumziaje habari za kimjini mjini, unazionaje?
Habari za kimjini mjini ni pambe tu, mambo ndo kama hivi, mambo moto moto, mambo hai hai.
Kwenye comment nimeona huko umbea udugu wangu wanasema hivi kule kumepwaya huku ndio lelele. Wewe unaonaje?
Huku ndo lele, wewe unaonaje?
Upo patamu.
Niambie wewe inakupata.
Umejiandaandaje? Yani shughuli yako umeanza, yani unajua katika mipango, maana kumuita DJ Mtasha sio kitu kidogo, kula keki kama hivi kimjini mjini, watoto wamedabukwa kwa sababu sasa wewe huku umewapa nini watu, maana wamechangamka hatari.
Huku mimi watu ni nilichowapa mimi ni ukarimu wangu, na mimi naenda katika majambo yao, na mimi ndo maana wamekuja hapa wamenisupport kwa sababu na mimi nawasupport, wamejaa kama hivi, na mimi nakata sare, ndo maana umeona wamedamshi kama hivi, wamependeza. Ndio hivyo.
Wanasema kwamba 2025 umeingia, ndio kwanza Januari. Wewe uogopi Januari?
Hata siogopi Januari ndo kama hii, unaionaje?
Nzuri.
Moto moto.
Neno la kuambia ambao utajizima data leo.
Leo mtu akijizima data na mimi hapo ndo nitapojizima data kwake. Unaambiwa vipi? Jipendekeze kwa mtu ambaye anajipendekeza. Usitaki kujipendekeza sehemu ambayo wewe hupendekezi. Kwa hiyo leo ndo nitajua watu wangu. Yaani leo ndo mwaka 2025 nitajua huu mwaka ni wapi nidili nao na wapi ambao nitaachana nao. Unaambiwa ndo hivyo.
Naona kuna mambo mawili, kuna kula keki alafu kuna mitunzano. Kula keki ni nini? Mitunzano ni nini?
Kula keki ni watu wote ambao watakula keki. Lakini ni mitunzano ni watu ambao wale ambao nimeshawahi kuwatunza au wao wataanza mimi kunitunza. Kwa hiyo ni yani ile ni mtu ambaye anakupa kitu chake, aidha anaweza akategemea chako au asitegemee cha kwako. Lakini sasa mtu anakupa ile naye ufanye nini?
Aha.
Umpe, umrudishie. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wale ambao wanataka kuja kuanza leo unawaahidi nini?
Mimi sina mbambamba, sina longolongo. Mimi mtu atanianza mimi namaliza. Siku zote wananijua. Sio shida zangu.
Raya, kuna kipande kinaitwa msuzo. Wewe kuna nani ambaye unamuona au kuna tabia gani uipende unataka kumsuza mtu leo?
Kwa kweli mimi naishi na watu vizuri, sina hata mmoja ambaye nitamsuza.
Hata tabia mbaya ambayo uipendi, yani ambao watu wanafanya.
Tabia ambayo mimi sipendi, kuna watu wananipakazia maneno mengi yani. Maneno ambayo sio yani hivyo, lakini ndo mimi ndo kama hivi nakomesha kama mambo unavyoyaona hivi, ndo hivyo ngali ngali. Kwa hiyo ndo hivyo.
Na kariri kauli ya DJ Mgombanisha nakwambiaga wanawake wafupi wana mwendo wa kujiamini kweli kweli. Raya anakuambiaje? Katoka Mombasa kaingia Kigamboni. Lakini kama unavyoona utasema kazaliwa Buza, lakini kumbe mtoto wa Mombasa sio shida zake. Raya yuko hapa, Raya yupo lele. Anakuambia hivi, Januari sio shida zake. Kama ulivyoona DJ Mtasha yupo ndani. Na wale ambao wanataka kuja kula keki waje, wanataka kuja kufanya mitunzo waje kabisa, hana shida Raya. Lakini udugu wangu nakwambiaje, Kigamboni wameweza, wameweza tena, wameweza tena. Sasa hivi kituo kinachofuata, endelea kuangalia Zamaradi TV channel namba 413. Nimekuambia mwaka huu ni umbea juu ya umbea mpaka mnipige. Barikiwa na kupenda.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kipenzi changu, natumai umefurahia vizuri kabisa, natumai umepata burudani. Somo la leo kubwa sana ya mjini ya leo ni kwa sababu ya mahaba, mahaba ya wazazi kwa watoto wao, mahaba ya mtu na mtu, mahaba ya ma-BFF wao. Lakini mimi naondoa mguu wangu leo kwa kukuachia ili hapa goma la mwambao, mwambao pambe kale mwambao ya leo inatoka kwa marhum Issa Matona, anakuambia uliye naye umzuie, akija akikutoka usije kulia naye. Kuna sehemu anakuambia hivi, natamani natamani niyaone macho yako, natamani natamani nikuone macho yako, bila shaka bila shaka mahbani fani yako, silawama silawama mie kufa juu yako, uliye naye umzuie. Bila shaka utakuwa una enjoy kabisa, lakini namwambia hivi, umeniona dadako nilivyopendeza? Umeniona eh? Kama kawaida natural beauty, kwa sababu natumia Wix products. Halafu hereni zangu umeziona vizuri eh?
Ehe, Ahmed uwezo wavutie hapo. Hereni zangu nzuri hizo zinatoka kwa Zamdi Store, wanapatikana mtaa wa Tandamti na Kongo kabisa. Bei zao ni rahisi kabisa. Na cheni yangu hapa kifuani umeiona, inapatikana Zamdi Store, bei rahisi kweli kweli. Unapatikana kwa namba 0757939351. Unapata vitu mbalimbali kwa ajili ya urembo. Wewe msichana, wewe mama, wewe binti kabisa unapendeza. Naondoka kama ifuatavyo. Issa Matona, uliye naye umzuie shoga yangu eh. Usije ukatafuta lawama huku nje, kuna watu wanatafuta kuwastiri. Upo nyunyu, kama haupo ndio usikie. Issa Matona na kuacha naye huyo hapa. Barikiwa na kupenda.